Mtukufu wa Ramadhan kuanza, msimu wa waumini wa Kiislamu kufunga siku nzima, baadhi ya jamii zinazokumbwa na ukame katika kaunti ya Wajir zimenufaika kutokana na msaada wa chakula na maji safi kutoka kwa shirika la Women for Women pamoja na katibu mkuu wa utamaduni wa turathi na turathi hapa nchini Ummi Bashir. Katibu Bashir ameridhishwa na serikali ya Rais William Ruto namna inavyoangazia maslahi ya jamii za wafugaji. Mwanahabari Ahmed Hussein anaarifu kutoka kaunti ya Wajir.
Hali mbaya ya ukame na misukosuko ya kiuchumi imeziacha familia nyingi katika kaunti ya Wajir bila chakula na maji. Hata hivyo, ilikuwa afueni kwa baadhi ya jamii kutoka wadi ya Dif, Burder na Ibrahim Ure katika eneo bunge la Wajir Kusini baada ya shirika la Women for Women Alliance likishirikiana na katibu katika Wizara ya Utamaduni na Turathi Ummi Bashir na baadhi ya viongozi wa wadi hizo kupeana msaada wa chakula na maji kwa maelfu ya wakazi walioathiriwa na ukame.
The main thing here we are doing is water tracking and also distribution of foodstuffs for the needy people within Wajir County. And there's a phase 2 of this program where we will come back and do more. But currently, we have started with the most needy, where there are issues with serious, serious water issues, which we are working towards helping the people here in Wajir County.
Wakati wa msaada huo, wenyeji walifaidika na bidhaa za vyakula kama unga wa ugali, maharagwe, mafuta ya kupikia, chumvi na misaada isiyokuwa ya vyakula kama vile matenki ya maji.
Tunasema asante sana na ile shirika ya Women for Women ambayo imelete chakula kwa watu, tunasema asante sana, na umefikisha wakati ufaao ambayo tunangojea Ramadhani na wakati wa ukame.
Nasema asante sana Madam Ummi ambaye ulitukumbuka sisi kama wananchi wa eneo bunge ya Wajir South wakati ambaye inahitajika chakula ya msaada. Kwa hivyo mimi nasema asante sana.
Katibu Ummi alimshukuru Rais Ruto kwa kuangazia maslahi ya jamii za wafugaji.
We want to thank His Excellency the President for removing the vetting. This is a great initiative because for us as the people of Northern Kenya, we are marginalized people, and getting the IDs has been an uphill task. We're also very excited about the road project.
Serikali ya kitaifa ikishirikiana na serikali ya kaunti tayari wanaendelea na juhudi za kukabiliana na uhaba wa maji. Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuanza, hali mbaya ya ukame imewaacha wakazi wengi hapa wakihitaji msaada wa dharura. Ahmed Hussein, KTN News, katika kaunti ya Wajir.